Yes, hii ni kamera ya mwandishi, langu jina ni Alex Mavindi. Kwa taarifa kede kede za kimichezo, usisahau kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe. Hapa ndipo sehemu pekee ambapo utakwenda kupata taarifa za kimichezo hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Siku hii ya leo tumekuandalia taarifa hii hapa.
Uhali gani mwanafamilia wa kamera ya mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho siku hii ya leo kamera ya mwandishi imeweza kumulikia kunako anga za kimichezo. Kama bado hujabonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, fanya hivyo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Langu jina ni Alex Mavindi, ambatana nami mwanzo hadi mwisho niweze kuletea undani wa taarifa hii. Na leo kamera yetu mwandishi imemulika kunako viunga vya wekundu wa Msimbazi. Hawa si wengine ni Simba Sports Club kutoka hapa nchini Tanzania, ambapo ni timu mojawapo inayofanya vizuri ndani ya Tanzania, yani katika ligi ya NBC, lakini pia katika uwanda wa kimataifa. Sasa leo kamera yetu mwandishi imeweza kumulika kunako viunga hivyo, huku ikikutana na mtu mzima kuitwa Henock Inonga Baka Varane, ambaye yeye bwana design kama kuna sakata lake ambaye linaloendelea ndani ya klabu hiyo. Sasa kama ulikuwa ufahamu ni kwamba rasmi Simba wamekubali yaishe kwa Inonga, wataja bei wanayotaka kumuuza. Ni kwa nini wamefikia hivyo na ni kwa nini wameamua kuweza kutaja dau hilo? Nisikilize kwa makini na nitegee sikio lako kwa uzuri niweze kuletea undani wa taarifa hii. Sasa bila kupoteza muda ni kwamba uongozi wa Simba umeweka wazi kuwa endapo itakuja ofa kubwa ya mabilioni ya fedha, watatengeneza msimamo na kuzungumza na klabu ambayo inahitaji huduma ya beki huyo wa kimataifa, yani Henock Inonga Baka. Hivi karibuni kuna taarifa kuwa kocha wa zamani wa Yanga Nasreddine Nabi anayekinoa kikosi cha AS FAR Rabat ya Morocco anahitaji huduma ya beki kisiki wa Simba kwa lengo la kukiongezea nguvu kikosi chake kinachoshiriki ligi kuu ya nchi hiyo maarufu kama Botola League. Pia inadaiwa Al Ahly ya Misri nao wameonyesha nia ya kumtaka beki huyo mwenye thamani ya dola 500,000 ambayo sawa na shilingi bilioni 1.2 ambayo amebakisha mkataba wa mwaka mmoja ndani ya timu hiyo. Meneja wa idara ya habari na mawasiliano klabu ya Simba Sports Club, huyu si mwingine ni Ahmed Ally, amesema hawajapokea taarifa kutoka klabu yoyote ambayo inahitaji mchezaji wao huyo na kwa sasa hawako tayari kumuuza. Amesema licha ya kuweka tahadhari juu ya mchezaji huyo aliyekuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa lake la DRC Congo kutouzwa, lakini watabadilisha msimamo wao, huenda msimamo wao huo endapo kutatokea timu imeenda na ofa kubwa. Sasa nikinukuu kile ambacho amekisema, anasema kwamba Inonga yupo kwenye majukumu nchini Ivory Coast na timu ya taifa katika michuano ya fainali za mataifa ya Afrika. Wametinga hatua ya robo fainali. Hakuna ofa iliyofika kwenye meza yetu licha ya sisi kuona hizi taarifa za kutajwa FAR Rabat na Al Ahly katika mitandao ya kijamii. Ninachosema watu waogope matapeli. Kama kuna ofa kubwa tunazungumzia mabilioni yakija mezani kwetu, hilo ni swala lingine na litazungumzika, amesema Ahmed Ally ambaye yeye ndio meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi, yani Simba Sports Club. Sasa kuhusu kiungo wao Clatous Chota Chama kusamehewa na kujiunga kambini, Ahmed Ally amesema taarifa juu ya nyota huyo wataiweka wazi kwa sababu alisimamishwa kwa maslahi ya klabu pamoja na mchezaji husika. Nikinukuu kile ambacho amekisema, anasema kwamba kuhusu taarifa za Chama tutaweka wazi ni mchezaji wetu kama amesamehewa au bado anaendelea na adhabu yake ya utovu wa nidhamu, hilo tutaliweka wazi. Amesema hayo meneja wa habari na mawasiliano wa klabu hiyo Wekundu wa Msimbazi Ahmed Ally. Mwisho wa kumnukuu.
Sasa licha ya Simba kutoweka wazi juu ya kiungo huyo, lakini inaelezwa kiungo huyo amesamehewa na kupewa onyo kali na amerejea kikosini kujiunga na wenzake kujiandaa na michezo iliyopo mbele yao ikiwemo ya Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Mashujaa FC, Tabora United na Azam FC, mechi za viporo. Hii ni kamera ya mwandishi ambayo tukaona tukumulikie taarifa hii kwa karibu kabisa, tuweze kuonyesha ni kwa nini ama ni kitu gani ambacho kinaendelea ndani ya wekundu wa Msimbazi, kuanzia kwa swala la kuuzwa kwa Inoki Inonga Baka Varane na hadi kufikia kwa mtu mzima kuitwa Clatous Chota Chama ambaye yeye alikuwa akiweza kutumikia adhabu ya utovu wa nidhamu aliyopewa na klabu yake. Langu jina ni Alex Mavindi. Kama bado hujabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, fanya hivyo ili kila taarifa ambayo tunaiweka basi wewe uweze kuwa wa kwanza kuhabarika ama uweze kuwa wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Hadi kufikia hapa mimi sina la ziada. Endelea kufuatilia kamera ya mwandishi kwa taarifa kede kede za kimichezo. Asante na kwaheri.